Leo ni siku ya Jumatano tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2017 na hii ni Clouds Habari. Naitwa Harris Kapiga, karibu tuwe sote.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amepokea kijiti cha kuwa mlezi mpya wa chama cha Tanzania Girl Guides na kueleza kuwa viongozi wote wanawake wenye maadili hapa nchini wamepitia kwenye chama hicho, kinapaswa kuenziwa na kuwa mfano wa kupika viongozi. Rachel Chizoza ameshuhudia makabidhiano hayo na kuandaa taarifa hii hapa. Karibu.
Imeelezwa kuwa asilimia 14 ya wanawake wenye umri wa kati ya miaka 25 na 46 walianza masuala ya mahusiano wakiwa na umri wa miaka 15, hali ambayo imetajwa na mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye pia ni mbunge wa kuteuliwa Mama Salma Kikwete kuwa ni miongoni mwa sababu za vifo vinavyotokana na uzazi.
Moja ya visababishi vya vifo vya wazazi na watoto ni uzazi katika umri mdogo, yaani chini ya miaka 18. Katika hali hiyo tunaelezwa kwamba asilimia 27 ya wasichana walio katika umri kati ya miaka 15 hadi 19 tayari wameanza uzazi.
Ili kuepuka hayo yanayosemwa na Mama Salma aliyemkabidhi makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ulezi wa chama cha Tanzania Girl Guides, kiongozi huyo wa kike wa ngazi ya juu nchini anakieleza chama hicho kama tanuru la kuoka viongozi wanawake wenye maadili.
Hilo pia ni jukumu lenu la kuwalea vijana hawa na taifa la kesho katika maadili na malezi mema, ili waje kuwa raia wema watakaoliletea taifa hili tija na sifa kubwa ndani na nje ya nchi. Kama tunavyojua kwamba malezi ya mtoto ndio yanamkuza jinsi anavyoendelea.
Mama Anna Abdalla, mwenyekiti wa bodi ya chama hicho, naye akatoa neno.
Kwa hapa nchini Tanzania, Girl Guides ilianzia mkoani Kilimanjaro mwaka 1928 na kufika mwaka 1934 Girl Guides ilifungua tawi lake hapa mkoani Dar es Salaam.
Chama cha TGGA kilianzishwa na Oliver, dada wa mwanzilishi wa Scout Sir Baden Powell mwaka 1910 na kuingia Tanganyika mwaka 1928 huko mkoani Kilimanjaro kabla ya kuja Dar es Salaam mwaka 1934.